Naitwa Najiba Burhani Batenga, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma hapa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora. Asilimia 80 ya maji safi na salama hubadilika na kuwa maji taka. Sasa kutokana na hivyo, serikali imetoa fedha bilioni 1.6 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa uondoaji wa maji taka katika manispaa ya Tabora. Mradi huu umeanza kutekelezwa Machi 23 mwaka huu na unatarajia kukamilika baada ya miezi 12. Kama utakamilika baada ya miezi 12, ni kazi zipi sasa zitafanyika? Kazi ya kwanza ni ujenzi wa malambo ya maji taka ambayo yatatumika kukusanya pamoja na kutibu, lakini ujenzi wa uzio katika eneo hilo, lakini sambamba na hivyo tutajenga kajumba kadogo kwa ajili ya kuchomea taka hizo. Lakini sambamba na hizo tunasema kuna zile chemba mbili za kumwaga maji taka kwa kutumia maboza. Vyote hivyo vitafanyika na shughuli nyinginezo zikiwa na lengo la kuboresha uondoaji wa maji taka katika manispaa yetu ya Tabora. Ni nini sasa kitatokea baada ya mradi huu kukamilika hiyo miezi 12 ijayo? Maana yake ni kwamba wananchi sasa watapata fursa ya kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia maji yale, kwa sababu yatakuwa yametibiwa na yanafaa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia tutakuwa tumeboresha afya za wakazi wa manispaa ya Tabora kwa sababu maji yatakuwa hayana tena athari katika maisha yetu hapa Tabora. Ni nini sasa niseme? Niseme kwamba tunaishukuru serikali kwa kutoa hiyo bilioni 1.6 kwa ajili ya kuboresha malambo yetu ya maji taka, kwa sababu yaliyopo hayakidhi tena, yameisha chakaa, muda umekwisha, na hata asilimia 8.4 tu ya wakazi wa Tabora ndio walioungwa katika mtandao wa maji taka ambao upo kilomita 23 pekee. Tukilinganisha na maji safi, tunaona kabisa kuna uhaba mkubwa sana wa wateja wetu kujiunga na mtandao wa maji taka.